I say welcome back. This all about Tano Kali Y254 kama kawaida, happening every Friday from 6 p.m. to 8 p.m. I go by the name The Lyrical DJ. Kwa mtandao wa kijamii unanipata kama @DJSweetK. Na leo pia nimekuwa na DJ ambaye anaitwa Jerry John, nitakuwa nazungumza naye. Okay, last scene kwa site nilikuwa na msanii anaitwa Cool Mark, lakini again niko na msanii mwingine anaitwa Sly Shy. Sijui kwa nini, lakini nimesikia upande wa taekwondo hatari sana. Kwa sasa tuzungumze naye ajiintroduce. Wacha nisimpake mafuta sana kwa sababu anajielewa zaidi. So talk to our people, Sly Shy. Welcome. How do you introduce yourself to the people when you meet them, just the way you've met people Tano Kali watching the show right now at home?
My name is Sly Shy, aka The One.
Allah.
Staki kujua. Those are my names.
Ni nini hiyo hutaki kujua?
Vitu mingi tu.
Sly Shy.
Yeah.
Naona shuleni tulikuwa tunaambiwa kuna mtu ana miraba minne. Eh? Na nakuona una miraba minne. Alafu nimepitia kwenye mitandao ya kijamii nikaona wewe unapiga sana taekwondo. Tukiachana na mziki ambao tunakuja kuzungumzia right now and right away, ningependa kwanza tuzungumzie your side hustle ya taekwondo.
Taekwondo nafanya taekwondo. Mi ni fourth dan, fourth degree.
Sasa hiyo ndo mimi hata sikielewi kabisa. Ndio umenipoteza hapo.
Inamaanisha like a degree certificate, the first one, second, third and fourth. So I'm the fourth degree, fourth dan.
So unajua na cameraman wangu hapa anaitwa Nicholas, yeye ako first degree ama ni zero, labda 1.5 kwa sababu bado ana kitambi. Hivi fourth degree inamaanisha umeshapoteza kila kitu.
Kama ko fourth degree inamaanisha umepanda, umesoma masters, at least now you are the master.
Kama mimi I say.
Yeah.
Let's now get to Sly Shy. Sly Shy inamaanisha nini? Kwanza shy mimi najua mtu shy kidogo.
Shy kama kawaida ni aibu. Sly is just secret doing.
Ala.
Sly Shy inamaanisha aibu ya kisirisiri.
Ala, ati can you do that again on the camera?
Sly Shy, simple meaning ni aibu ya kisirisiri.
Ndio gani hiyo?
Nilipewa tu na mwalimu wangu mimi.
So hata hujui maana yake.
Najua maana, ndo maanake nasema ni aibu ya kisiri.
Tuambie maana. Aibu ya kisiri. Ni aibu gani ya kisiri ambayo mwalimu wako alikuwa nayo ama wewe ulikuwa nayo na mwalimu wako?
Yeah, Sly Shy.
Juu hawezi kuambia kama mko pamoja.
Kuna siku nilikuwa mtu athletic mimi sana. So kuna mwalimu alikuwa amekuja shule mgeni hivi, alafu tulikuwa na performance hizi za kawaida, school entertainment.
Wow, okay.
So nilipanda stage nikaangusha mistari kweli. Vile nilitoka stage ndiye akaniambia, "Eh, na wewe unaonekana mtu shy lakini kumbe ni kisirisiri tu." So I tried to connect now in English. So nikajiita Sly Shy na ikaanza hivyo na ikakua, alafu siku hizi imeongezeka The One.
Na hivyo ndio ulitoka athletics uka slide Sly Shy pole pole hadi kwa music.
Yeah.
When did you start music?
I started music when I was young. When I was at the age of around 7, we used to rap tukiwa wadogo.
Hey bro, wewe ni cool kid nini?
Hapana, si cool kid. I was born in the ghetto. Mi ni ghetto boy. Yeah. So mtaa yetu sana ilikuwa na wasanii wengi sana. Like watu kama kina Alan Aaron tumegrow nao. Wasee wengi wa mziki. Kina Osman, kama ushaisikia jamaa anaitwa Osman, alikuwa anaimba sana Nakuru.
Namtambua sana.
Yeah. Hao ni wasee tulikuwa tuna rap nao kitambo tukiwa wadogo mpaka saizi sasa.
Okay.
Yeah.
When you talk about your musical journey, umefanya na kina Osman na akina Alan Aaron. Nakumbuka back then Alan Aaron anakuja na muziki ya Wimdheru, ilikuwa ni gospel music.
Yeah. Yeah.
Right now when you talk about the challenge in between secular music and gospel music, mbona hukufanya gospel? Kwa sababu tunaelewa mazingira ya Kiafrika, wazazi mara mingi wanapenda watoto wakuwe right na wanasemaga secular music ni uhuni.
Mimi kwa mziki nafanya kitu inaitwa Genge Safi. Genge Safi iko pia na gospel. Kwa sababu gospel, kuandika gospel si ati ni mimi. Unajua mimi nikiandika music ninajua ni Mungu amenitumia hiyo kitu, maanake Genge Safi ni any music that can teach the society. So gospel pia nimeziandika, ni vile sijarekodi gospel yoyote kwa saizi, lakini nimeziandika kwa wingi sana. Yeah.
Gengeton, genge From Jua Kali ya Nonini, ile wakati wa Calif Records, wakati wa Ogopa DJs. Then kuna Gengeton akina Ethic Sailors na wasanii wa kizazi kipya. So yako ni genge safi.
Genge safi. Yangu ni ile genge ukiketi chini uisikilize kiundani, lazima iko na maana, lazima inafunza.
Kwa kifupi ni genge gospel ama?
Si lazima kitu ikuwe gospel ndio ikuwe inafunza. Unaona?
Anaitwa Sly Shy. Naona mbona uko shy. Anyway, let's talk about now the general career ya muziki. Where do you see yourself kutoka pale ulianzia na hadi ulipokufikia? Je, muziki unalipa? Ukizungumza na kijana ambaye anatazama show right now.
Mziki unalipa. Tumeona wengi wameinuka kwa mziki, na mziki unalipa ukiamua kufanya mziki. Unaona? Alafu kuna ile time huwa tunasema God's time, kwa sababu mziki yenyewe inalipa, lakini inaweza kukuweka underground pia kwa miaka mingi. So the good thing, usi give up. One day itakuli. Yeah.
Kwa msanii ambaye amekuwa hapa tukiwa tunazungumza naye anaitwa Cool Mark the King ama the King, amesema kuwa yeye ana believe kuwa muziki ni lazima uwe na pesa, na anasema hard work beats talent. Pia ni kauli the same na wewe ama wewe experience yako iko tofauti?
Mziki si lazima uwe na pesa. One, unaweza kuwa na talent na mtu akakuona mahali kama ukiperform na akakusaidia, unaona amekusaidia na pesa zake mpaka unakuja kuwika unaanza kupata pesa zako. Lakini pia kama mimi msanii lazima nijitume, nifanye kazi huko nje nipate pesa, like recording ni pesa nyingi. Video kufanya a quality video you need a lot of money, so lazima ujitume. Na kwa kujituma pia unaweza kutana na watu wengine wale wazuri wenye wako ready to support, kwa sababu pia si watu wote wazuri. Tumeona pia wasanii wengi wakilia kwa media vile wanafanyiwa mabaya huku nje. Yeah.
Do you think there's enough support of Kenyan music from mashabiki wako? Wanakusupport kiasi ambacho unaona uko sawa ama unaona bado kuna tashwishi? Do you think there's enough support from mashabiki ambao wanatazama show right now?
Mashabiki wanatusupport. Unajua ukienda kama ukiweka kitu kama pale kwa YouTube na wana watch, wana subscribe, that means they are supporting you fully. So naweza sema mashabiki wanatusupport. Yeah.
Yes, anaitwa Sly Shy. Let's talk about your journey, musical journey. Tutarajie nini kutoka kwa Sly Shy in the next maybe 2 years? Projects gani tunasubiria? Labda tungoje too much of ama more of taekwondo projects ama more of the musical projects. Alafu the second question ningependa kujua, kati ya music right now unafanya muziki, tumejuana kwa muda kidogo, na taekwondo, kitu gani inakuwekea chakula mezani kwa sasa?
Nijibu ya swali ya kwanza, in 2 years time najiprepare, nataka naomba Mungu aniweke mahali at least niko nimefungua studio yangu. Mi ningependa sana kusaidia wale wasanii bado wako chini, wale wa chini underground, haezi record, haezi fanya video, vitu kama hizo. At least anakuja pale kwangu ana record, namfanyia video na tunamuuza huko nje. Hiyo ndo kitu naomba Mungu, na pia namuomba niweze kuwika pia mimi nikuwe kama wale,
I see.
unaona. So swali ya pili, kwa saizi taekwondo inaniwekea food kwa meza, siwezi danganya cause watu wengi wanajua ndo imenipea kazi, ndo imenifanya nifike mahali nimefika. But now I've come into music because I know I'm talented into music and I know music will bring something, and I'm very sure of that because I'm talented and I'm doing the right thing at the right time.
I see. Sly Shy, watu wanakupataje kwa mitandao ya kijamii? Watu wakitaka kukutafuta, kuzungumza na wewe, na pia ningependa kujua kando na kukupata kwenye mitandao ya kijamii, kwa mtu ambaye hakufuati tu kimziki, labda because of taekwondo, anaweza pata classes kivipi, wapi, aje?
Mwanzo classes za taekwondo tuko na so many places za kutrain. Unachukua tu nambari yangu ni 0703 60 65 67, 0703 60 65 67. Kenya nzima tuko na places. Hata ukiwa Tanzania tutakutuma mahali na utatrainiwa.
And then kimziki napatikana YouTube Sly Shy, TikTok Sly Shy, kila mahali, FB Sly Shy. Yeah.
Next collab inakuja Sly Shy na nani? Ama pia unafanya solo project kama the other artist? Leo naona niko na wasanii ambao wanajiamini sana kwenye kufanya solo project.
Yeah. For now bado najiamini mi peke yangu.
I see.
Najiamini mpaka nifike mahali ninafikiria nataka kufika. Ndo maybe nitatafuta collabo.
Okay. Steve Mgenge anasema watching the show, hajasema kutokea wapi lakini no worries. Count me in from Meru, anaitwa Mwita wa Stima. Alafu namuona DJ Rishas anasema fanya mambo yako. Coast DJs kama kawaida ana request Kaveve Kazoze, nadhani DJ amesikia hiyo, anaitwa DJ Jerry Joe. Alafu pia namuona Emma Palak Wanja anasema count me in from Embu. Ila kwa sasa ningependa msanii wangu aweze kuperform, ajienjoy na pia aweze kuperform kwa mtu wewe ambao unatazama show right now kama kawaida. Anaenda kwa jina Sly Shy. Advice gani ungependa kuambia kijana aweze kufika mahali ambapo ulipofika?
Ningependa kuambia vijana wote, hard work pays. Usilale, amka mapema, fanya kitu unaona inaweza leta kitu. Yeah, do the right thing at the right time. And make sure you are at the right place at the right time. Yeah.
Kama kawaida, just like you, you are at the right place watching the right show at the right time every Friday from 6 p.m. to 8 p.m. Kwa sasa msanii wangu anataka ajiachie aweze kuperform, alafu tukirudi tutaweza kuzungumza na DJ Jerry Joe pia tuambie ana yake ama ana lipi ametuletea kwenye tano kali kama kawaida. Ivy Colette, wherever you are, enjoy yourself. We are here to represent you. I say, Sly Shy, sifanye ile kitu.
Yeah. I'll see you.